Siku hizi hata kuendesha gari ukiona maji kidogo inakaribia ya basin, unangoja, unasubiria kwanza kwa sababu hauna uhakika. Lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu wetu atatulinda. Jioni ya leo, kabla tuanze kipindi chetu, nikubali mwanzo nimlete mwalimu wetu Akwera atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante, tunakushukuru maana umekuwa mwema kwetu, tumeweza kuona mibaraka yako na neema yako. Tunakushukuru maana umetupa muda mwingine ili tuje kwa ajili ya kuweza kujadiliana kwa ajili ya ukweli wako. Tunaomba Roho wako aweze kuwa nasi katika kipindi hiki na jina lako liinuliwe milele. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana. Mtazamaji, aliyetuletea ombi si mwingine ni mwalimu wetu Gideon Akwera wa Malika. Mwalimu, karibu.
Asante.
Aya, pia tunaye mwalimu wetu ambaye hawa sasa walimu wa jadi hawa. Leo sina wageni. Naye mwalimu Junior ama Jaco Mondi. Mwalimu, karibu.
Mtazamaji, Mungu akubariki unapojumuika pamoja nasi.
Asante. Mkalimani wetu wa ishara ni dada wetu Emma Kemunto. Mimi ni mwelekezi wako Peter Sitati. Mtazamaji, nafikiri wiki hii tunanena juu ya mambo kidogo mazito kwa sababu somo tulilo nalo limetoka katika maandiko na linao unabii, lakini pakubwa tumetoa ama limetolewa katika kitabu kinaitwa Pambano Kuu ama Great Controversy. Na nafikiri ukiangalia chapter 3, 4, 5, 6 utakuta kwamba mambo haya yote tunayoyanena pale yako katika kitabu cha Great Controversy ama Pambano Kuu katika Kiswahili. Na vitu hivi utakavyovisoma utakuta kwamba kuna watu ambao walifanya kazi kubwa sana kwa sababu ya neno la Mungu. Kuna watu hawakuona maana ya maisha yao kwa sababu ya ukweli unaotokana na neno la Mungu. Walimu, jioni hii kuusimamia ukweli nafikiri ndio jambo kubwa ambalo tunanena. Mwalimu Junior, katika mambo haya kuusimamia ukweli, unajua ukiangalia katika kitabu cha walimu, nafikiri mna Biblia,
Naam.
Naam.
Matendo ya Mitume 5:29 kuna kitu Petro anasema pale
5:29
5:29 Matendo ya Mitume,
nimeipata, inasema
ndio
5:29, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu wanadamu.
kuliko. Sasa unaona kwamba Petro anasema inatupasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Na walimu, nafikiri inaeleweka kwamba huku kumtii Mungu huenda kukakuingiza katika shida. Na ama kufuata ukweli huenda kukakuingiza katika shida. Lakini point kubwa ni je, mwisho nitapata nini? Unajua kuna tumaini lile tumelenga akili yetu. Ndio maana watu wengi huenda walikufa, waliumia, lakini kwa sababu ya kitu walichokuwa wamekilenga hawakuona mateso ikiwa kitu. Mwalimu, katika utangulizi pengine utuambie, najua imetupa aya ya Yesu ambayo tu inakaribiana na aya tunayoipenda sana. Endelea mwalimu.
Yohana 3:14-15, Yesu anazungumza na Nikodemo na anamwambia Nikodemo ya kwamba jinsi ambavyo Mungu aliinua lile joka la shaba jangwani na wana wa Israeli wote ambao walikuwa wameumwa na nyoka wakati wa lile pigo la manyoka, kila aliyekuwa ameumwa na nyoka alipotazama lile joka la shaba alipata kupona na ile sumu ya nyoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo mwana wa Mungu atakapoinuliwa, basi kila ambaye ana tatizo la dhambi atapata uponyaji.
Ndio. Amina.
Na tunajua ulimwengu mzima umeanguka katika shida hii ya dhambi, na ni kwa sababu ya dhambi ndio tunaona ya kwamba Wakristo na wale waliomwamini Mungu wengi wanapata kupitia mateso kwa sababu ya imani yao.
Kweli. Ndio. Aha.
Shetani hapendi mahali ambapo Mungu anainuliwa. Kwa hivyo tutakapoona katika somo hili kuna wale walisimamia na kuitetea ukweli au haki na walipata kufa, na hata hii kuanza na hao watu ambao tutaona mifano yao, kwa sababu kama ulivyosema, mifano ambayo tutatumia leo imetoka katika kitabu cha Pambano Kuu. Kuna wale wa Waldensia, kuna yule John Wycliffe aliyetafsiri Biblia kwa lugha ya Kiingereza, kuna John Huss, kuna Jerome na wengine wengi.
John Huss, Jerome.
Utakumbuka katika Agano la Kale Nabii Isaya anapasuliwa katikati mara mbili. Jeremiah anaingizwa katika shimo la matope na mambo mengine mengi. Kuna nabii sikumbuki jina lake aliambiwa achukue kinyesi ale.
Kuna nabii aliambiwa owe kahaba. Kwa hivyo watu ambao wamesimamia haki wanapitia mambo makuu, lakini wanayapokea na kuyafanya kwa sababu ya ile ahadi ambayo tumepewa.
Kweli.
Waibrania 11 tunaambiwa kwamba licha ya kwamba walikufa bila kuipokea ahadi hiyo, lakini waliona kwa mbali.
Lakini waliona kwa mbali. Asante. Mwalimu Gideon, kunao mji mmoja unaitwa Smyrna ambao ni mji nafikiri ni Uturuki ya leo sasa.
Yeah.
Kule watu walikuwa wanalazimishwa kwamba wakuje wafukize uvumba kwa miungu. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Polycarp. Akasema kuna vitu sifanyi. Nafikiri utupe huo ujumbe ili tumpe moyo mtu wa Mungu anayetusikiliza leo.
Asante. Katika huo mji Smyrna ambao ni mji mmoja ambao umenakiliwa katika Biblia, hasa katika Ufunuo, ni kweli kwamba kulikuwa na kuabudu kwa miungu wa Kirumi, na kwa hivyo watu walikuwa wanalazimishwa ama Wakristo wajaribu kuabudu Mungu wa Kirumi.
Ndio, kweli.
Lakini nakumbuka huyu mzee yeye alisimamia ukweli, na katika kusimamia ukweli wake, nikifupisha, ni kwamba pia aliweza kuingia katika majaribu ambayo ndugu yangu amesema, na hata akaweza kuchomwa wakati mwingine.
Aha.
Na kuna jambo ambalo anasema, niruhusu tu nisome katika Kiingereza, anasema, "I have served Jesus for 86 years. He never did me any wrong.
Any wrong.
How can I say anything evil against my king who saved me?" Maneno ya nguvu sana kwamba mimi nimeng'ang'ana na Yesu miaka 86. Sasa leo hii nitabadilikaje niseme tofauti na ninamfahamu?
Kweli.
Tunaona kwamba alisimamia ukweli, na hii inanipa changamoto ya kwamba inanipa ile changamoto ya kuniambia kwamba ninaweza kuendelea kumwamini Yesu, maana kuna wanaume na wake ambao walisimamia ukweli, na hata kama kulikuwa na hiyo shida bado walisimama katika ukweli huu.
Mwalimu, nikiongeza tu kidogo, Ufunuo 2 mstari wa 10, malaika anayeandikia kanisa hilo la Smyrna anawaandikia akisema, usiogope mambo yatakayokupata.
Amina. Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen. Sasa nafikiri mambo kama haya ndio wanapea watu moyo. Sasa kumaanisha walimu kwamba basi tukisoma neno la Mungu tulielewe vizuri, huenda tutaelekea huko. Sasa basi shida tulionayo ni kwamba pengine neno la Mungu ndio hatusomi. Ndio maana shida kidogo hata mvua inafanya hatuwezi enda kanisa, sio?
Nakumbuka kanisa moja tulikuwa tunashiriki na wewe miaka ya zamani, inaitwa Bungoma Central.
Kanisa letu mama.
Kuna mama pale alikuwa anasema weather ni mbaya. Unajua amekuja kanisani, amepumzika kwa nyumba ya baba yake ambayo ni haki yake, kwa sababu labda alikuwa na msongo wiki nzima.
Ndio.
Sasa nadhani alikuwa anachukulia kwamba kila mtu alikuwa anapumzika jinsi ambavyo yeye anapumzika. So tukaanza huo msemo wa Kristo wa weather. Nadhani ndio mfano unatumia ukisema mvua ikinyesha kidogo hatuendi kanisani.
Mtu aendi kanisani. Hatujaelewa pengine uzito wa mambo haya.
Hatujaelewa uzito wa mwito ambao tumepatiwa na gharama. Unajua kuna uzuri, raha ya kupokea Kristo, na kuna gharama inakuja na huko kumpokea Kristo.
Kweli. Na hiyo. Sasa nafikiri ndio mada yetu kuu ni hiyo. Mada yetu kuu ni hiyo.
Gharama ya kusimamia ukweli.
Ukimkubali Kristo na kumwaminia, shetani anakuwa adui.
Kristo kuna gharama yake.
Naye lazima utapambana naye. Mwalimu wa Malika, pia tunakuta kwamba unajua katika mwaka wa 321 AD, kidogo tu nipeane kama muktasari. Tunakuta serikali ya Rumi nafikiri ndiyo ilianza mambo haya. Unajua walileta kitu kwa kizungu inaitwa distortion. Wakaleta masomo ambayo sio, na vitu vya nje vikaanza kuwekwa sanitized, vikuwe ni vitu kama vya Mungu.
Kuingia kanisani
Ndio tunakuta kwamba kuna vitu vingi ambavyo makanisa yanafanya ambavyo haviko katika maandiko. Na ikifika mwaka wa 538 AD, dini ya Kirumi sasa ikapewa mamlaka. Ili si hatutaji majina. Dini ya Kirumi ikapewa mamlaka ikaanza.
kabisa.
Dini ya serikali ya Kirumi ikapewa mamlaka ikaanza kazi. Sasa kwa miaka mingi tu 1260 tunakuta kuna shida. Lakini mwanzo pengine mwalimu, Danieli 7:23 mpaka 25. Danieli 7.
Danieli 7 kuanzia mstari wa 23. Nafikiri hizo aya
23 mpaka 25.
ndio ni sermon mzima.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Mwalimu wa Malika, unaweza fungua Ufunuo 12. Endelea mwalimu.
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme juu ya dunia, ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Ndio.
Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada yao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Ndio. Alafu.
Naye atanena mambo kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio. Na nusu. Mwalimu wa Malika, 12 mstari wa 6.
12 Ufunuo mstari wa 6 unasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamulishe huko muda wa siku 1260.
Ndio. Na 60. Enda mstari wa 14 hapo hapo tu.
Mstari wa 14 Ufunuo 12 unasema, samahani, 14 inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo
Ndio. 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 Alishwapo.
alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Na nusu ya wakati. Alafu 13:5.
13:5 Ufunuo inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ndio. Aha. Asante. Walimu, nafikiri kuna tatu na nusu, nyakati tatu na nusu, kuna 1260 na kuna miezi 42.
60.
Nafikiri Ufunuo 11 mstari wa 3 pili na 3 tunasema miezi 42. Mambo haya yote nafikiri ni kitu kimoja.
Moja.
Sasa mwalimu, pengine utuambie tu mwanamke ni nani, halafu tutatafsiri aje huu muda ndio mtu aelewe inamaanisha nini.
Asante. Katika unabii mwanamke ni kanisa, na kama kuna kanisa ambalo liko bora, kuna lile kanisa asi.
Ndio.
Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye anakimbia akienda nyikani ni mwanamke ambaye ni mwanamke mtakatifu ambaye anawekwa pale kwa muda fulani.
Ni kanisa.
Ni kanisa, ni kanisa. Nikirudi katika swali la muda, huu muda wote ni kitu kimoja, siku 1000.
Inasema siku 1260.
Ukifanya hesabu sasa hivi na hata zama za kale tunajua kwamba mwezi ulikuwa na siku 30.
Ndio.
Kwa hivyo anapofanya hesabu yake kwa kusema ya kalenda, akitumia kwa mfano miezi 42, uki multiply na hiyo 30 bado itakuletea tu 1260.
Ile Justinian calendar. Na 60.
Katika Ufunuo 11:3 ameongea 1260, hiyo ameongea kama siku.
60.
Naye katika Danieli anaposema
Nyakati tatu na nusu.
nyakati tatu na nusu nyakati, hiyo ni kwamba kusema miaka tatu unusu.
Ndio.
Ukichukua miaka tatu unusu na uiweke katika miezi bado itakuletea katika siku bado itakuletea 1260.
Ni siku katika siku 60 kimoja.
Kwa hivyo inaongelea kitu kimoja. Naam.
Aha, mwalimu, sasa tueleweje sasa siku 1260 na ni nini kilitukia?
Naam. Asante. Tumekuwa tunasema gharama ya kumpokea Kristo.
Ndio.
Wale waliompokea Kristo ambao sasa walifanywa kanisa, walipata mateso kutoka kwa serikali ya wakati huo, kwa sababu serikali ilikuja na mafundisho yasiyo haki na wao wakasimamia ukweli.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ametoa utabiri ya kwamba mateso haya yakija, atatoa kanisa lake alipeleke sehemu fulani mafichoni, na kanisa hili litakuwa huko mafichoni na litaendelea kukuzwa na kulishwa vizuri. Kwa hivyo wakati mambo yanachafuka katika bara Europa, kwa kizungu wanaita the Dark Ages, kanisa hili ambalo zama za giza, mchanganyiko wa kanisa na
Zama za giza.
Serikali.
serikali, kiongozi wa serikali akawa sasa ndio kiongozi wa kanisa, na wakaja kupigana na wale ambao walikuwa wanatafsiri ya ukweli ya Ukristo.
Serikali. Kweli.
Basi wakaondoka bara Uropa na wengi wakatorokea continent ya Marekani,
Marekani.
Marekani.
na kule Marekani wakapata uhuru, kwa sababu ukiangalia katiba ya Marekani inasema kuna uhuru wa kuabudu, kuna uhuru wa usemi na mambo kama hayo.
Na uhuru wale. Ndio.
Kwa hivyo ni kana kwamba walipata sehemu ya kulishwa, kwa sababu walikuwa wanaweza kusoma neno la Mungu bila kusumbuka, na walikuwa wanaweza kufanya ibada yao na kukua kiimani bila kusumbuka.
Kweli. Wow, kuna vitu viwili walimu ningependa viwekwe vizuri, alafu pia nafikiri ni tupate tu kueleza mtazamaji kwamba tuliposema mwanamke ni kanisa, haimaanishi kila mahali mwanamke ametajwa katika Biblia ni kanisa.
Kanisa.
Tuliposema kwamba pia ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6 inasema ninakupa siku moja kwa mwaka mmoja.
Moja.
Ukisoma pia kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 34 pia inatupa hiyo tafsiri kwamba ninakupa siku moja kwa mwaka mmoja. Sasa haimaanishi siku ikitajwa ni mwaka.
Mwaka.
Sasa ndio maana tukisema Mungu aliumba dunia, mbingu na nchi siku sita, haimaanishi ni miaka 6,000.
Miaka 6.
Hapana. Hapana, ni inamaanisha tu ni siku sita. Lakini kuna mahali ambapo ukianza kuona lugha imeanza kugeuka, inatumia istiari, unasikia inafika mahali ambapo tunaanza kutaja wanyama, vitu ambavyo sasa si lugha direct. Sasa ndio hesabu inaanza pia kubadilika.
Naanza kubadilika, naam kabisa.
Nafikiri mtazamaji apate kuelewa. Mambo mengine ambayo mwalimu ameeleza mtazamaji ni kwamba wakati huu kipindi hiki cha miaka 1260 ilianza mwaka 538 AD, ambako sasa dini ilichukua ushukani. Ndio mwalimu alisema kwamba dini na kanisa vikawa kitu kimoja na kiongozi akawa ni mmoja. Sasa ndio ilipokuwa hivyo, ndio sasa watu wakateswa. Waliokuwa ambao wanafuata ukweli wakateswa, wakatorokea wengine kule, hata wengine kwanza walianza kutorokea ma England huko, Spain wapi, wakiwa wametawanyika. Lakini mateso yalipozidi ndipo Mungu akawapa nchi.
Kwa sababu himaya ya Rumi ilipokuwa inapanua influence yake, basi kule ambako walikuwa wamekimbia.
Ndio.
Nadhani tutapata mfano mmoja huko mbele wa mtu ambaye anaitwa John Huss.
Wakafikiwa.
Alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini influence ya Rumi ikamfikia kule Uingereza mahali ambapo walikuwa.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo sehemu ambayo ilichukua muda kabla, ni kama Rumi ilishindwa kufika, ilikuwa Marekani.
Aha. Mwalimu, unajua pia wao walipoenda kule, najua mwanzo alienda nani jamaa anaitwa Amerigo Vespucci. Unajua hata neno America lilitoka kwa jina lake. Ya Kispanish ni Amerigo. Amerigo Vespucci alikuwa na kina Christopher Columbus. Walipofika huko wakaona nchi ni sawa, wakarudi. Lakini Amerigo Vespucci hakufika mwisho. Mwisho unajua alikufa sababu ya ile tropical diseases. Lakini Christopher Columbus walipoweka president wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa George Washington, wakamwambia sikiza, dini na serikali visiwahi ungana. Ndio maana Ufunuo 13:11 inasema, nikaona mnyama mwingine akitoka kwenye nchi aliyekuwa mwenye pembe mbili na akanena kama mwana kondoo.
2. Kondoo.
Unaona, yani alikuwa mwana kondoo na akanena kama mnyama baadaye. Sasa kumbe wale wa Marekani walipotoka huko walikuwa ni Protestant nation, kwa sababu walikuwa wameachana na vitu ambavyo ni masomo ya huko. Lakini walipofika Marekani wakasema sasa serikali na dini haviungani. Baadaye wamekuja kupoteza mwelekeo, ndio wakaanza dini hizi nyingi zinatusumbua hii dunia. Alafu sasa ndio maana wameelekea hivyo. Mwalimu, tusomee Yuda 3 na 4. Yuda 3 na 4.
Yuda, waraka wa Yuda 3:4 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. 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 Mstari wa 4.
Mstari wa 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Mwalimu Junior, kuna onyo gani tunapewa hapa?
Naam.
Na hii verse na Yuda huyu brother wa Yesu anatuambia nini?
Ndugu ya Yesu anatuambia ya kwamba kuna watu wanakuja na mafundisho potovu.
Kole.
Na nadhani ilikuwa shida katika kipindi cha Agano, kile kipindi ambacho vitabu vya Agano Jipya vilikuwa vinaandikwa. Kwa sababu ukisoma Wathesalonike, ukisoma Wakorintho, Paulo analia mafundisho potovu, dini ya Nicholas.
Onyo kila mahali.
Petro vile vile analia wapotoaji. Juda pia huyu pia anatuambia vile, kwa sababu kuna lile ambalo Mungu ametoa, mwelekeo ambao unafaa kufuatwa.
Kweli.
Na kuna wale ambao wanakuja na mambo yao tofauti na yale ambayo Mungu ametoa. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba wanafananishwa na giza.
Ndio.
Na tunaambiwa kwamba nuru, Zaburi inatuambia neno la Mungu ni taa. Nuru wakati wote inashinda giza. Nuru ikiingia giza inatoweka. Kwa hivyo onyo ni kwamba tuwe macho, tuwe waangalifu, kwa sababu chachu hii ya hawa watu iko na sisi.
Wow. Sasa hata leo kuna mafunzo potovu.
Yeah.
Nafikiri kuna wiki tuliongea hapa, nafikiri wiki iliyopita tulinena sana.
Iliyopita
Unajua wakati ule pia walikuwa na mtu alikuwa anaitwa Dionysius, ambaye ilikuwa ameweka vitu ambavyo vilikuwa hata wale mapristi wao, wale makuhani walikuwa wanazikwa wamevaa vilemba.
kwa kichwa.
Na unajua ni vilemba ambavyo vinaharibika. Lakini sisi tunaojua kweli tunajua tunatega vilemba ambavyo havina uharibifu.
Amen.
Na mwalimu wa Malika, katika Timotheo wa pili 2:15, Timotheo anatuambia tusome. Nani Paulo anamwambia Timotheo kwamba asome, anasema kwa Kizungu anasema rightly dividing the word of God.
God.
Kuna umuhimu gani sisi kusoma dhidi ya porojo na uongo ambao unaingia katika kanisa?
Asante sana. Mwalimu, niruhusu kabla nijasema hilo, nikiongeza kwa yale ambayo mmesema.
Hamna shida.
Wakati huo unakumbuka kanisa la Rumi linapochukua sasa ushukani na likajua kwamba watu watarebel kwa sababu ya neno la Mungu. Walijua neno la Mungu lilikuwa very special kwa watu. Kwa hivyo ikawa kwamba walitoa hilo neno. Wakishalitoa hilo neno sasa hakuna mahali watabaki. Ni kwamba allegiance ni authority. Kile authority unaambia ndio neno.
Hakuna kitu utafanya.
Hakuna kile utafanya, wewe kazi yako ni kusikiza na kufanya nini na kuobey. Lakini ninashukuru kulingana na advice ya Juda na Timothy ni kwamba kuna umuhimu wa kusoma neno la Mungu.
Kweli.
Maana neno la Mungu jinsi tulivyosema wiki iliyopita ni mwanga. Na huu mwanga ukiingia mahali kuna giza, in fact Kiingereza kinasema yani una star. Una star. Na ukisha star shetani anasikia kuwa na hasira. Kwa hivyo unaposoma na neno la Mungu, kitu cha kwanza litakufanya ufahamu na uweze kuona huo upotovu, ujue kwamba huu ni upotovu na ujue jinsi utakavyofanya nini kutoka katika huo upotovu. Jambo la pili, neno hili litakufanya hata usiogope. Ile swala tulikuwa tunasema kwa nini hawa hawakuwa wanaogopa.
Kweli.
Ni tunapoenda mbele, mimi napenda John Huss ya kwamba huyu jamaa hata anapochomwa mimi nikimwangalia, yani anaimba, yani unaweza imba ukichomwa, kumaanisha kwamba neno ambalo alikuwa amesoma ambalo ni Yesu lilimuingia mpaka hata huo uchungu hasikii.
Anaimba.
Kwa hivyo neno lina nguvu.
Mwalimu, kuna swali uliniuliza.
Ndio.
Yuda anatumia lugha fulani. Kwanza anatoa mfano. Wana wa Yakobo wanaitana. Simeoni anawaambia ndugu zake, twende mnisaidie kupigana ili niwaondoe maadui nichukue sehemu yangu. Kwa hivyo ni kama Yuda anatuambia pambaneni, piganieni haki, teteeni imani yenu. Ni kana kwamba tuko vitani. Na ndo nikitumia ule mfano wa wale wa Waldensia. Mambo yanapokuwa mazito, sasa wanatoroka manyumbani mwao, wanakwenda jangwani na wanakwenda milimani na sehemu ambazo hazikaliki na watu, na bado wanatia juhudi wakiwa kule kuandika yale mafundisho ya kweli na kuandika sehemu za kitabu kitakatifu, na wanatembea nazo katika manguo yao.
Ndio. Kweli.
Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu sura ya 4, historia ya watu inakatibiwa pale, na wanasema kwamba licha ya kwamba walikuwa watakatifu hawakujizuia, they did not confine themselves to their company.
Kweli.
Na wengi wetu tunakosea hapo kwa sababu tunatafuta makundi ya wasafiri wa mbinguni na tunajitumbuiza kama wasafiri wa mbinguni.
Ya watu wetu tu.
Tunaambiwa kwamba Waldensia walikuwa wanatuma watoto wao katika hata mauniversity na mashule, na wale roho, Mungu alikuwa amewapa roho ya discernment.
Wanaambukizana kule.
Walikuwa wakiona tu mtu ambaye kidogo yuko radhi, basi wanamvuta kando, wanaanza kumpatia yale makaratasi ambayo walikuwa wanaandika.
Wanachukua.
Na ndio kazi hatufanyi sisi.
Hapo ndo kidogo tunahitaji hiyo roho.
Walimu kuna ule ukakamavu wa kusimama katika kweli. Inaitwa the courage to stand. Najua ukisoma katika Matendo ya Mitume 5:28 mpaka ulisoma kidogo mwalimu, unaweza rudia. Matendo ya Mitume 5:28 mpaka 32. Mwalimu wa Malika, nafikiri unaweza soma Waefeso 6:10 mpaka 12. Hata tusipoimaliza tukirudi kutoka mapumziko tutaipiga msasa.
5:28.
Aha.
Matendo ya Mitume 5 kwanza inasema, akisema, je, hatukuwaamuru nyinyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
5:28 mpaka 32.
Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Endelea.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Ndio.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Aha. Sasa walimu, tunaona kwamba Petro hapo mwanzo alikuwa muoga, mtu ambaye alikuwa hata hawezi simama mbele ya watu akiambiwa, ulikuwa na Wamalika, anasema wa?
Simjui.
Mimi simjui.
Unasema wama? Hiyo jina hata lenyewe hajui. Lakini sasa hivi anamtetea Yesu, kumaanisha kumbe Roho Mtakatifu akisha mwingia mtu baada ya kujua ukweli, mtu hana uoga tena.
Matendo ya Mitume anasema mtapokea nguvu.
Utapokea nguvu. Waefeso inasema nini? 6:10 mpaka 12 mwalimu.
Waefeso 6
Waefeso 6:10 mpaka 12.
10 hadi 12 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sasa walimu, nafikiri mnaona vile alivyo mambo mazito. Tunataka tuende mapumziko, lakini mtazamaji, ningependa tu upate kufahamu hili kwamba ili wewe uweze kusimama katika kweli hii, lazima mwanzo uielewe, kwa sababu huwezi peana kitu huna. Na hivyo basi inabidi sisi tukisoma neno tulielewe, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Mwisho tutafikiria mahali ambapo uoga utaisha na tutakuwa na ukakamavu wa kutetea hii dini. Tutakuwa na, si hata dini tu, kutetea kweli. Na kweli itaweka watu wengi huru kwa sababu ya kutuona sisi vile tunavyosimama. Hivyo basi usijiite Mkristo kama haujajikita katika maandiko. Maandiko tu ndio yatakayokusimamisha. Tunaenda mapumziko, lakini usicheze mbali. Tutakaporudi tunaendelea na funzo letu, na tutakaporudi tunakupa uhuru wa kutuuliza maswali. Unaweza piga simu ama utume ujumbe mfupi, ama enda YouTube weka swali lako ama changizo hapo. Mungu akubariki.
With your mobile phone or digital device, you can now register your child to learn using CBC digital content, which covers the entire curriculum designs. Simply visit cbc.planetacademe.com and purchase content for your kindergarten or primary school child. The content is interactive, game-based, fun, and enjoyable. Planet Academe, your e-learning partner.
For God so loved the world.
Oh, love that Will not let me go.
Behold what manner of love the Father has.
Yes.
Come see what manner. I can't tell you, you have to see it for yourself.
That he gave his only begotten Son.
Redeemed, redeemed,
I think it's important for us to forgive even if they do not confess. But for me as a Christian, I need to confess.
That whosoever believes in him,
I know whom I have believed.
God's intention for us is higher, way beyond what we can ever imagine.
Should not perish.
Follow the Lamb whithersoever he goeth. If he says stop lying, stop lying. If he said keep my commandments, we keep them.
But have everlasting life.
On Christ the solid rock I stand.
We've been studying God's Word and looking at steps that we ought to follow in order to get to know Him more.
Let all things now living sing a song of thanksgiving. Let all things that have breath praise the Lord, for he's worthy. Come everyone and join in breath of praise.
Ni katika udongo, nyuzi joto katika anga, uchaguzi wa mbegu bora za upanzi, mvua inayonyesha msimu wa masika ama mifereji inayonyunyizia mimea maji, na ubora wa mifugo unaowafuga. Lakini cha msingi ni mapato ya mazao unayoyapeleka sokoni. Haya yote tunayaangazia katika Ukulima Mufti.
The revolution of Jesus of Nazareth stood in stark contrast to the ones that came before him. The people of Galilee were oppressed. All of their prior revolutionaries had failed them. Then Jesus takes the stage and completely shocks them. Rather than present a call to overthrow the Romans who were oppressing them or to displace the religious leaders who disappointed them, Jesus presents an internal revolution, a revolution of the heart. In Jesus' time, the Romans had built the greatest empire the world had ever seen through might and conquest. All for the purpose of Pax Romana, Roman peace. The idea was that peace is achieved through force. In the middle of that, Jesus called people to follow a different path, one that doesn't seek peace through force and aggression, but instead through forgiveness, humility, and love. And this love, even towards those you might view as the enemy, is present in Jesus' revolutionary manifesto from the very beginning. Jesus' opening contrasting statements are simply radical. Murder is not something you do, but something you feel in your heart. Adultery is not an act that you commit, it's something that is conceived in the heart. He continues, building up to his final contrasting statement. Stop trying to fight your oppressors. Stop hating those who've taken your land, raped your women, and enslaved your children. Love them instead. He is the only person in all of antiquity to ever say that.
Are you stuck in traffic and cannot catch your favorite show? Are you not able to access your television set because of your current circumstance? Worry no more. Hope Channel app got you covered. With your smartphone, you can watch all our programs anytime, anywhere. Go to Play Store or App Store, download Hope Channel app, and get to enjoy your favorite shows at the palm of your hands. Download the app now and say goodbye to missing life-changing moments.
Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na nafikiri tulipokuwa katika awamu ya kwanza tuliyasikia mambo mazito mazuri sana ambayo yaliyokuwa yananenwa na walimu wetu kuhusiana na imani yetu na changamoto ambazo tunazipata katika kazi hii tuliyotumwa na Kristo. Na nafikiri tu tupate kueleza mtazamaji kwamba kazi hii ya Mungu, unapomkubali Mungu basi shetani anakasirika. Sasa hasira ya shetani ni hivi kwamba anatafuta njia yoyote ili kuidhoofisha imani yako. Sasa wewe lazima ujikite katika Kristo ili Roho Mtakatifu akupe nguvu na uwezo wa kusimama. Walimu, tunaposoma katika Matendo ya Mitume, tunaona hao walimu ambao wanatufunza kina Petro na wengineo ambao walikuwa watu waoga sana hapo mwanzo, lakini sasa wamepata nguvu.
Kabla ufike Matendo, mwalimu, Mathayo 28 16 17.
Kabla Mathayo 28
Wanafunzi, Yesu amefufuka.
Ndio.
Wanafunzi wamekuwa na Yesu, amewafundisha, wamekula samaki, macho yao yamefunguka, wakaelewa. Anawaagiza waende Galilaya, 16 17, nao walipomwona walimsujudia.
Kweli.
Lakini baadhi yao bado wanaona shaka. Kizungu kinasema some of them were still afraid. Yaani Yesu ndio huyu tayari kupaa, amefufuka, mmekuwa naye miaka 3, mmeona alivyoteswa, mmemkana, lakini ni sawa, lakini bado uoga upo.
Amefufuka.
Sasa tunapoingia Matendo tunaona ni kama wamebadilika.
Si kama mwalimu, badiliko ni kubwa.
Na tunaweza sema ni kama sasa hawajali lolote. Mfanyeni kile mnachotaka kufanya, ukweli ndio huu na tunasimamia ukweli. Na wanahubiri, hubiri moja watu 3,000 wanampokea Kristo. Hubiri lingine watu 5,000 wanampokea Kristo. Au ni watu ambao Yesu alipokufa hivi walikimbia wote wakarudi baharini.
Ndio.
Sasa swali, tofauti lilikuwa nini?
Nasema adili upo.
Ndio.
Wadhikodi. Tunaenda pamoja. Sasa mwalimu wa Malika, tunakuta kwamba najua mambo haya tunapoyasema lazima pia tunataka mtazamaji aelewe vitu fulani fulani. Najua injili hii inayohubiriwa ni Yesu. Ieleweke hivyo. Sasa kuna wakati ambapo tulipokuwa tunanena kwamba kuna watu ambao pengine wanaleta mafunzo ambayo si sawa. Ni vitu gani ambavyo pengine sisi unajua kuna watu wanasema kuna habari njema na kuna good advice.
Mawaidha mema.
Endelea.
Asante mwalimu. Nikianzia hapo maacha, kuna habari njema na kuna ushauri.
Mwalimu, kidogo tu nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello, habari ya leo?
Salama, unaendelea vipi?
Naitwa Philemon Cheruiyot kutoka Kitale.
Philemon Cheruiyot.
Kutoka Kitale, Taito.
Habari ya Kitale?
Kitale salama kabisa.
Asante sana. Philemon tu.
Niko na swali.
Endelea.
Nataka nijue hii kusimama kwa ajili ya kweli. Na mwenzangu Sitati ameongea vizuri sana, amesema siku hizi kuna watu wanaleta mambo ya sanitizing, uongo ndani ya kanisa.
Ndio.
Sasa nataka uliza swali. Saa hizi tunapata ya kwamba mtu akifa analetwa katika kanisa. Wanasema wacha aombewe ili wapate watu wengi wasikie ujumbe. Je, Yesu alipokufa kwa nini hakupelekwa sinagogi aombewe ndio ashikwe?
Asante.
Sasa nataka walimu wenzangu wasimame katika ukweli, watueleze ukweli kuhusu.
Mwalimu Cheruiyot, tumekusikia. Asante, tumekusikia. Barikiwa sana. Nafikiri mwalimu anakerwa sana na jambo. Endelea mwalimu. Ulikuwa unaongea.
Asante sana. Nilikuwa ninaanzia pale unasema kwamba kuna good advice, yani ushauri, na kuna habari njema. Hiyo ni mambo mawili tofauti.
Ndio.
Habari njema ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linaokoa, neno la Mungu linaonya, neno la Mungu linafundisha na kadhalika. Kuna mipangilio. Lakini ushauri unaweza kuwa ni ushauri wangu ambao unatokana na akili za mwanadamu. Kwa mfano hata swali ambalo ameuliza, hiyo ni maushauri wa mwanadamu na akili za mwanadamu jinsi anavyoona, labda na tamaduni ambazo zinaweza kufanyika, zinaweza kuleta mambo hayo. Lakini neno la Mungu katika Kiingereza tunasema ndio syllabus ya Mkristo. Mambo mengine yatakuja, lakini is it as per the syllabus? Kama hayaendani na hiyo mwongozo, basi iko kando kabisa na ukweli wa Mungu.
Yeah, muhimu. Aha.
Mwalimu, nitoe mfano.
Ndio.
Petro anaenda kuhubiri na anahubiri vizuri sana kwa Wagalatia na anaishi nao vizuri. Kisha anaposikia Wayahudi wenzake wanakuja, sasa ni kama kidogo anaanza kubadilisha ubao.
Kasirika.
Anaanza sasa, ananawa mkono ndiye akule.
Sasa anaanza kunawa mpaka sijui sehemu gani.
Ndiye akule.
Yaani Paulo anamwambia kuna mambo ambayo hayana umuhimu kwa uokovu wa mwanadamu. Kwa kizungu wanasema they have no salvific significance in the life of a Christian. Kuna mengine ambayo ni mashauri tu. Kwa mfano, kula kwa njia hii, usile kwa njia hii. Ni kwa sababu ya afya yako.
Ndio.
Magonjwa yamekuwa mengi. Haimaanishi ya kwamba usipozingatia sasa wewe ni mdhambi. Lakini wewe kama mtoto wa Mungu ni bora uwe na maisha, kwa kizungu wanasema peak performance. Yaani afya yako iwe nzuri. Na kwa hivyo tusiwe watu ambao labda tupokee simu.
Kidogo tu mwalimu, nichukue simu. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello, Hope Channel, habari ya jioni.
Salama, unaitwa nani?
Huyu ni Asimba kutoka Yala.
Asimba kutoka Yala. Ala, una swali?
Hapo nimesikia Ufunuo 2 mlango wa 10.
Ndio.
Wanaongea siku 10 ambayo mtapelekwa gerezani au kitu kama hicho. Unipatie maana ya hiyo nayo.
Asante sana. Nafikiri swali lake direct sio?
Kwa hivyo mwalimu nilikuwa nasema, na tafadhali mtazamaji nielewe, sisemi ya kwamba sasa tusizingatie ushauri. La, ushauri umekuja kwa manufaa yetu.
Ndio.
Na wale wanaozingatia, kwa mfano kuna sehemu moja pale Marekani inaitwa Loma Linda. Walipofanya utafiti walipata kwamba wakazi wa Loma Linda wanaishi kwa muda mrefu zaidi.
Muda mrefu.
Kwa nini? Kwa sababu wamepokea ushauri na wanaishi kulingana na ushauri. Lakini unapoenda kushuhudia mtu asiyejua neno, anza na Kristo. Anapompokea Kristo, inakuwa rahisi kwake kupokea nini? Ushauri. Nadhani wengi wetu tunachanganyika kwa sababu tunaweka ushauri mbele sana na tunakwaza watu. Mpaka inapofika wakati wa kumuinua Yesu, sasa tayari roho ishachafuka, hakuna nafasi.
Sasa utamhubiria vipi mtu ambaye umeshachafua roho yake?
Kwa hivyo hata ukijipata kwa nyumba ya ndugu asiye wa imani sawa na yako, na uone ya kwamba kuna mambo yanafanyika pale ambayo kwa kawaida wewe hungeyafanya, basi kwa kizungu nasema be accommodative na tembea na yeye polepole. Petro anapojaribu kumbagua Kornelio, Roho wa Mungu anamwambia Petro, alichokitakasa Mungu mwenyewe huna haki ya kukiita najisi.
Mungu, wewe huwezi kujiita najisi. Wow. Asante. Mwalimu Wamalika, kuna pia kuelewa neno, sio kuelewa haswa, kusoma neno pasi na kutenda. Hebu fungua Yakobo, ndugu wa Yesu mwingine. Yakobo nisomee 1:22.
Yakobo 1:22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si
Ndio. Ndio. Wasikiaji tu.
wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Endelea mwalimu.
23 inasema,
Anasema yani tueleze,
Sherehe yake.
asante, asante, asante.
sherehesha. Ndio.
Unajua kuna msemo ambao unasema, ambao ni famous, unasema do as I say but not as I do.
Not as I do.
I think hiyo ni hatari sana.
Ni porojo.
Na kama ingekuwa hivyo basi Yesu angetuambia tufuate mwelekeo wake. Maana Yesu ni mfano mzuri wa kufanya jinsi neno linavyosema.
Ndio. Aha.
Yeye
Kidogo mwalimu, nichukue simu, shika tu thought yako hapo. Hello.
Halo.
Hello Hope Channel Kenya.
Halo, halo, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Mwangi, unapiga kutoka wapi?
Naivasha.
Naivasha.
Yeah.
Haya, Mwangi, uko na swali sio?
Niko na swali.
Endelea.
Nimewasikia na penye ulianza kusema kanisa liko na shida na wakati zile nyakati na zile falme ziko nazo. Alafu ukiangalia tunaona sasa kwamba nauliza
Ndio.
Shauri sasa tukiangalia tunaona katika Revelation 12 na 17 tunaona kanisa mbili.
Ndio.
Alafu hapo sasa ndio tunaona sasa kwamba ile doctrine iko 17 na 12 iko tofauti juu sasa kanisa la ukweli linaonekana katika Ufunuo 12.
Swali lako sasa.
Swali langu ni hii doctrine yenye tuko nayo saa hii ambayo sasa tunaiona ndio sasa imeletwa na hii falme ya nne, na ndio imeelezewa katika Mathayo 7:13.
Ndio.
Alafu tunarudi tunaenda sasa Yeremia 8, tunaona Yeremia akituuliza kwamba tunasema sisi ni werevu na tuna neno la Muumba tuko nalo, lakini waandishi wa maandiko ama ile mwandishi mbaya wa maandiko amekuja amebadilisha nini?
Wamebadilisha sheria. Sasa swali lako ni lipi? Naona ni kama una maelezo.
Okay. Swali langu ni hili doctrine yenye tuko nayo ndio imeenea sana, na hii sasa tunaita Christianity. Na Christianity sasa ndio hiyo imeenea, na ndio sasa hii falme ya nne, na ndio tunaiona katika Ufunuo 17.
Ni ufalme wa tano.
Yeah, sasa 17 ndio sasa hiyo doctrine ndio sasa hii tuko nayo.
Sasa sisikii kama unaniuliza swali Bwana Mwangi. Ulikuwa umeanza unasema una swali.
Swali sasa nauliza.
Ninatamani uulize swali kwa sababu dakika zako zimeisha.
Okay, swali ni kwamba umesema sasa hii dunia, yani hii kanisa nini tumeingia kwa ama limeingishwa kwa neno mbaya ama tumeingia kwa hatari, lakini hii doctrine yenye tuko nao ndio sasa imetuangamiza na ndio imetuelekezea kwa hiyo.
Haya, nafikiri Mwangi ana maelezo. Mimi sijasikia swali lake mpaka sasa. Alikuwa anataka kusema kitu. Nafikiri lazima, lakini tutasherehesha jambo hilo analolisema. Mwalimu, tulikuwa wapi? Mwalimu.
Nikiongeza sijui ulikuwa umemaliza?
Yeah, asante, ulikuwa umeninyonga
Mwalimu, nilikuwa nimekunyonga.
Pole, pole.
kuhusu hilo neno. Labda urudie tu ile sehemu.
Ilikuwa tu kwamba tulikuwa tunaongea kwamba kuna kusikia neno
Alikuwa anazungumzia
Naam.
lakini pasi na kutenda.
Na kutenda neno. Tukawa tumeeleza. Nilikuwa nataka kutoa tu mfano wa huyu John Wycliffe kidogo. John Wycliffe alisaidia katika kutranslate Biblia katika Kiingereza.
Ndio.
Na alipokuwa ana translate hiyo Biblia, neno lenyewe likamtransform.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe likamtransform. Na alipo transform akaanza kurub shoulders na kanisa sasa wakaona huyu jamaa hizi vitu anafanya haiwezekani.
Tena. Ametoa wapi mpya?
Yes, ametoa wapi? Na ni imagine katika ile kutranslate na kusoma ilimtransform yeye mwenyewe. Kwa hivyo neno ni vizuri ilikubadilisha wewe mwenyewe.
Aha. Mwalimu, kuna kitu pia kipengele nataka kukipiga hivi tena. Hawa watu hawa ambao ni pioneers wetu, si kwamba walijua kila kitu.
Naam.
Hawa Waldenses si kwamba walikuwa na kweli yote, lakini walishikilia kweli ile waliokuwa nayo. Inamaanisha walimu, huwezi badilika leo uwe malaika. Unajua lazima tujue hata kina Martin Luther hawakujua kweli yote.
Kweli.
Kweli ni progressive. Sasa ndio tuseme lazima basi sisi pia tuwe patient, lazima tuwe na subira sana kwa watu ambao tunahubiria.
Kidogo nirudi kwake alafu nije hapo. Kuna watu katika kanisa letu hili ambao wanakuja na mafundisho ya kiajabu.
Mwalimu, kidogo tu nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi ndio Sudi Galo.
Subi Galo. Naona umekula vizuri, sauti yako iko sawa.
Basi.
Nina swali.
Endelea.
Ukisoma kitabu cha Vita Kuu, kulikuwa na wakati wa mateso ambao uliisha karibu mwaka wa 1798.
Ndio. Ndio.
Alafu unaposoma Danieli 12 pia inasema kutakuwa na wakati wa mateso. Sasa tuko safe kwa sababu wakati wa mateso uliisha, ama kuna wakati tena mwingine wa mateso kule mbele, ama sasa sisi tuko sawa, mateso iliisha.
Asante. Swali nzuri.
Nafikiri leo watu wanauliza maswali mazito mazito. Walimu, nataka tumalize ili tujibu maswali.
Nilikuwa nasema kuna wenzetu wanafundisha ya kwamba shule haina maana.
Ndio.
Shule ni bure, watoto wawekwe nyumbani,
Juzi kuna mtu alituchonga sana.
watu wasiende hospitali, watu wakae tu wakunywe matawi na mizizi.
Mji wa Isio.
Matawi na mizizi ni sawa na ni dawa, lakini nenda hospitali udadisiwe, daktari akuambie una malaria ama una kipindupindu, alafu utafute mizizi ambayo inafanya nini?
Ni dawa, hatukatai. Mwanzo ujue ni nini. Inatibu.
Wewe usinywe tu mizizi kwa sababu sawa. John Wycliffe alikuwa msomi na usomi wake unampa kazi katika ofisi ya mfalme na anakuwa na mfalme kila siku.
Ndio. Ndio.
Na katika kuwa pale kwa ofisi ya mfalme na ule usomi wake, kwa sababu siku zao Biblia ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya wasomi peke yake, lugha ya Latin. Kwa hivyo usomi huo ndio unamwezesha Wycliffe kusoma Biblia na kupata kweli.
Ndio.
Na usomi wake huo na kujua kweli yake ndio inafanya anaanza kupigana na mafundisho potovu ya kanisa la Rumi.
Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa nakosoa tu ya kwamba tuwe watu ambao tunataka kuelewa kabla ya kusimama kufundisha, kwa sababu when we teach from a point of knowledge, basi impact yetu katika society inakuwa kubwa. Kwa lile hoja ambalo ulitoa, sisi wenyewe hatukuzaliwa tukiwa tunajua yote.
Mwalimu, kidogo tu nichukue simu. Hello, Hope Channel Kenya. Hello, Hope Channel Kenya. Hello, Hope Channel Kenya. Sawa, endelea mwalimu.
Tumefunzwa, tumelelewa, tumeshikwa mikono na wengine ili tufike katika hali ambayo tuko sasa.
Kweli.
Nasi tukitoka tuwe na hiyo subira, tuwe na huo upole na tuwe na moyo wa kutembea na watu pole pole katika safari yao. Tutamwona John Huss. Huss pia anaanza katika kanisa la Rumi, na anapokutana na ukweli ana sita sita kwanza.
Kweli.
Lakini Roho wa Mungu hakumharakisha Huss, ama the Spirit did not give up on Huss. Roho wa Mungu anaendelea kufanya kazi ya kumfunulia kweli siku baada ya nyingine. Na Huss anapofika wakati ambapo sasa yuko tayari, Huss anasimamia kweli na anaifundisha kwa ushujaa na ushupavu hadi wakati anapochomwa.
Ndio.
Huss anaimba wokovu na upendo wa Yesu. Kwa hivyo tuwe na subira, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu na turuhusu Roho wa Mungu afanye kazi yake.
Aha.
Ndio mwalimu, nikiongezea tu pale kidogo ni kwamba Wycliffe anapokufa, kwa sababu amekasirika naye, wanamchoma na kusema hii story yake na nini isaulike na hata natupa kwa maji, lakini kumbe alikuwa ameshawasha moto.
Hata jivu lake limemwagwa kwenye maji.
Unapata Bohemia Hasha amepika. Kwa hivyo ukweli hauwezi kugandamizwa, huwezi kugandamizwa.
Amina. Walimu, kuna maswali mengine pia yamekuja online. Pengine tu niseme kwamba mtazamaji, tumeonyesha kwa wazi kwamba kitu ambacho kinaweza mfanya mtu afanye mambo haya afe kwa ajili ya Mungu ni tumaini alilo nalo kwa Mwenyezi Mungu. Kisha pata tumaini, tumaini hujenga imani.
Kweli.
Tumaini hujenga imani. Na inamaanisha basi mtu huyu ambaye tumaini limembadilisha mpaka amepata imani hii, ina maana kwamba mtu huyu hata maisha yake yatakuwa tofauti. Ataacha dunia na kumuishia Mungu. Ndio maana kama kuna dosari yoyote vitu tunavyofanya visivyofaa, shida tu nafikiri ni hatujaelewa Mungu ni nani. Tukimuelewa na tuelewe neno lake, basi tutaacha vitu hivi na tutakuwa kama hawa watu.
Tutaondoa uoga.
Tutaondoa uoga. Mwalimu, nataka tuanze kujibu maswali. Kuna swali la kwanza mwalimu.
Swali la kwanza ni kuhusu kusimamia ukweli. Una sanitize lies in the church. Sasa yeye anauliza kwa nini, kwa mfano ametoa kipengele ambapo mtu akifa anapelekwa kanisani. Yeye anasema mbona Kristo hakupelekwa? Mbona yeye hakupelekwa kanisani?
Lakini nafikiri walimu lazima tuelewe kwamba zama zile ukisoma tuseme Isaya 56:7 inasema kwamba nyumba ya Mungu ni nyumba ya maombi kwa watu wote. Sasa kumaanisha kumbe nyumba ya Mungu kitu kinachoenda kufanywa pale ni ibada.
Lakini pia ilikuwa kwamba katika wana wa Israeli kulikuwa na ceremonial laws, za Musa ambazo ziliandikwa na mkono, ndio zinaitwa handwriting.
sheria za Musa,
Iko katika Deuteronomy 30 verse 24 mpaka verse 26. Sasa sheria hizi zilikuwa zinasema mtu yote aliyemshika mfu hawezi, amekuwa najisi, hata hekalu huji.
Amekuwa najisi.
Unaona? Sasa wakati ule nafikiri ungechukua mwili upeleke hekalu, hata watakuua, sidhani kama hautapona.
Tamaduni hazingeruhusu.
Pigwa mawe.
Hazingekuruhusu.
Pigwa mawe.
Lakini tunaona hivi walimu kwamba baada ya Yesu kufa tunaona kuna vitu fulani vinaisha. Hiyo sheria ya Musa ikaisha. Hekalu lenyewe pazia ikapasuka. Ile sanduku la agano likahepeshwa. Wanakondoo hawachinjwi tena pale. Sasa stori za hekalu ikaisha. Sasa swali tunajiuliza, ile hekalu ambalo hata mwenyewe alisema sinagogi mwanzo. Hiyo sinagogi, unajua sinagogi ni ya Wayahudi.
Naam.
Na katika sinagogi hata Yesu aliwaambia wanafunzi wasiende. 11 Mathayo 17 anasema msiende mtapigwa. Imeandikwa 10 Mathayo 10:17. Sasa kumbe hata yeye alikuwa anawa discourage wanafunzi kuenda katika sinagogi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu baada ya Yesu kazi ya sinagogi haikuwa tena. Nini ilianza? Wakaanza kwenda sasa kanisa, worship ya kanisa. Ndio maana Mathayo 18:15 anasema liambie kanisa. Unaona mambo imeanza kubadilika.
Imebadilika.
Sasa hatusemi kwamba Mungu amebadilika. Mungu anaboresha vitu ili abadilishe mawazo ya watu wajue kwamba wokovu haupatikani kwa hizo practices.
Kabisa.
Kwamba wokovu unapatikana kwa kumwamini yeye. Sawa walimu?
Naam.
Sasa ukiangalia katika nafikiri Numbers 19:11 mpaka 13 ndio ilikuwa inapeana ikisema kwamba mtu akigusa mtu nini hivyo. Lakini tujiulize hivi, kama basi lile hekalu na vitu vyake viliisha, je, tunaweza sasa chukua hiyo dhana pia tukakuja tukabandika kwa kanisa leo? Ndio swali. Aliyeuliza swali alikuwa na nia nzuri bana, nafikiri kwa Cheruiyot, sio?
Cheruiyot kutoka Kitale.
Sasa swali mimi najiuliza ni hili. Mtu tumemtoa katika kanisa lingine, yeye anaamini maiti inaweza letwa kanisani. Haya, huyu mtu alipoingia katika kanisa letu, miezi haijapita miwili akafa, baba yake akafa. Akasema wazee wa kanisa, tafadhali nataka nilete mwili wa baba yangu. Swali, tukimkataza mtu huyu atabaki kwa hii imani?
La.
Ndio maana lazima kuwe na hekima. Kama ni Wamalika ama Junior, ninajua ataelewa nikimwambia kwamba wacha tusilete mwili, tukuje tu tuombee wale wanaishi.
Walishia.
Unaona? Ama tunaweza sema fanya hivi basi, wacha tulete mwili tuweke pale nje kagazibo, si tufanye ibada ndani, alafu tutakuja watu wa view tu mwili, lakini si ati tunaombea mfu. Kwa sababu hali ya wafu inaonyesha aliyekufa hajui neno
Lolote.
Lolote.
lolote. Katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6.
Mhubiri.
Sasa kumbe basi hekima ndiyo lazima iongoze mambo haya. Lazima tuelewe situation ni gani, effect ni gani.
Gani?
Je, maana ni kukeep hizo kukeep hizo vitu ambavyo tunafikiria viko vibaya, ama kuokoa moyo wa mtu aende mbinguni, ni gani muhimu?
Nina
Lazima tuangalie roho zinazoishi kwanza, tujue kama kitu tunachokitenda kitaathiri imani ya mtu kwa sababu ya amekuwa akafika kiwango gani cha imani.
kwanza kiwango gani?
Nafikiri hiyo ni kitu ya maana kwangu.
Kweli kabisa.
Nikimalizia tu, mwili wa mfu hauna nguvu au uwezo ya kunajisi Mungu au kunajisi vitu ambavyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya huduma kwa Mungu.
Ni mavumbi. Ndio.
Kwa hivyo tusiwe na uoga fulani. Na nasherehesha tu hoja ambayo umetoa ya kwamba tunaangalia muktadha na tunafanya mambo kulingana na muktadha.
Ndio. Ndio.
Muktadha ukidai tuchukue mkondo fulani, basi tukumbuke ya kwamba Mungu ana nguvu na uwezo juu ya kifo. Kwa hivyo mavumbi na vitu ambavyo vimebeba hayo mavumbi haviwezi kunajisi.
Sasa swali pengine tunajiuliza mwalimu ni hili. Kama unasema pengine hata mwili ya mtu ikikaribia kanisani ni upagani, ina maana hata wewe huamini kama mtu amekufa.
Ni pagani.
Kama mnanielewa. Hata wewe katika akili yako unaona ni kama hajakufa, na unajua ni dhana ya shetani ya Genesis chapter 3.
Kumaanisha hata wewe uko na hiyo dhana.
Sasa ndio shida kubwa mimi niko nayo. Mwalimu, uliza swali lingine. Nafikiri jambo hili ni ndefu, ni discussion kubwa sana, tunaweza ongea kwa muda mrefu.
Tutaweza malizia somo hapo.
Swali la Simba, anaitwa Asimba ama Simba kutoka Yala, Ufunuo 2:10 anasema kuhusu siku 10 gerezani. Alikuwa anataka maana.
Ni Ufunuo 2:10 mwalimu.
Ufunuo 2 mstari wa 10 ambapo malaika wa kanisa lile anawaambia ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata.
Anasema 2:10.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Nafikiri shida yake ilikuwa ni hiyo siku 10 ni symbolic ama
Maana ya hizo siku 10 ni gani?
Nafikiri hiyo ndio shida. Nafikiri rafiki yetu tukueleze kwamba ni unajua Biblia inaposema kwamba utatupwa gerezani siku 10, I mean itatupwa gerezani, nafikiri hapo kwanza tuelewe kwamba ni kweli watu walitupwa gerezani, haisiku ati ni hata leo sisi tunaoishi leo bado tutatupwa gerezani.
Tupa gerezani.
Najua hata kuna mtu nafikiri ameuliza swali akauliza kwamba mateso kama yaliisha.
Pia kuna swali limekuja, mateso yaliisha
Ya Sudi Galo
Sasa lazima tuelewe kwamba history will repeat itself.
itself.
Historia itajirudia. Kwamba kutakuja, unajua Mungu anasema kutakuwa na mateso ambayo dunia haijawahi ona. Na nafikiri ukisoma Ufunuo 24 inatuonyesha, inapeana vipengee vya vitu vitakavyotokea. Ukisoma Danieli 12 pia inaonyesha. Sasa ndio tupate tu kueleza kwamba kwanza vitu hivi kwanza siku zile vitu hivi vilitendeka.
Naam.
Baada ya kina Yohana walioandika ili walipokufa, vitu hivi vilitendeka, watu waliwekwa jela. Kina ulikuwa unasema hapa sasa hivi ya nani?
ya Paulo.
Ya Paulo na Petro. Wote hawa waliwekwa magerezani na wakauawa. Sasa kitu tunachotujiuliza ni hiki basi, anaposema siku 10 maana yake nini? Sasa lazima ieleweke, siku 10 haikumaanisha tu siku 10. Siku 10 tulisema hapa kwamba siku inalenga miaka, sio? Sasa na hii miaka basi hiyo 10 ni gani? Tunajua miaka 10 ni siku nyingi tu. Miaka mingi ni siku nyingi tu.
Na pia mwalimu,
Mwalimu, nadhani dhana kubwa ya mwandishi ni kwamba kutakuwa na kipindi cha mateso, kutakuwa na muda ambao mtatolewa out of your comfort zones.
yes.
Na tukumbuke ya kwamba wakati mambo ya ufunuo prophecy inapotolewa, prophecy inatokea continuously. Tusiwe na kuna mtazamo potovu wa kwamba vitabu vya unabii viliandika mambo yaliyofanyika. Mwingine potovu ni kwamba vitabu vya unabii vimeandika mambo ambayo yatakuja. Kwa hivyo dhana hizo mbili zinatuondoa sisi ambao tunaishi wakati huu katika vitu hivi vya unabii. Kwa hivyo tusichukue tu ni ya kwamba yalifanyika au yatafanyika.
Ndio.
Kuna watu saa hii wanapitia mateso katika maisha yao.
Kweli.
Hali zao zinadai ya kwamba kwa sababu moja au nyingine wakuwe katika nafasi hiyo ya mateso. Ni nini wanajifunza kutoka kwa hili? Mungu anasema shikilia imani. Nadhani hiyo ndo point ya uzito kabisa katika haya. Tuachane na mambo mengine mengi. Mateso yatakuja, ndiyo, shikilia imani. Kwa hivyo unapojipata katika mateso, shikilia imani. Kuna taji baada ya kupitia hayo yote.
Amina, amina.
Nilikuwa tu naongezea mwalimu, hata kando na kusema siku, unaona siku 10 ni kama muda mrefu.
Ndio.
Ni ile dhana kusema kwa ni muda mrefu, ya kwamba mtakuwa katika mateso kwa muda mrefu. Hiyo ndio ajenda ambayo alikuwa anajaribu kuleta pale.
Kweli.
Lakini anasema vumilieni hadi kufa, kumaanisha bado mnaweza mtaumia mpaka mkufe. Lakini kumbuka kina Paulo aliwaokoa.
Mpaka muuawe.
Paulo kuna wakati aliokoa.
Kuna wakati anaweza kuokoa.
So kuna wakati Mungu anaruhusu unabii utimilike.
Mwalimu, maswali ni mengi, tunataka yasukumu haraka. Tuko na dakika 4 tu zimebaki.
Na swali ni la mwisho ni la Sudi ambaye alikuwa anasema kwamba, ambalo tumejibu akisema kwamba kulikuwa na 1798 ambapo persecution iliisha. Na pia anasema katika Danieli kukawa na persecution. Sasa anajiuliza hizi persecution zinaendelea zinaendelea, anauliza are we safe in the end? Tunakaa tuko safe sababu zimekuwa nyingi. Ana wasiwasi kama tutatoboa.
Unajua kuna unabii pia hukuja mpaka mahali Unapofika hapa Mungu tena analeta unabii mwingine.
Mwingine, naam.
Na unabii mwingine unakuja tena unapigilia msumari.
Kwa ule wa kwanza.
Na unajua unabii unapotolewa, yule nabii anayetoa unabii haitendeki wakati wake. Mungu anainua nabii mwingine wa kuja kuleta utimie.
Kamilisha.
Sasa ndio tunaona ndio maana vitu hivi bado vitatokea kwa sababu tuna ushahidi kwamba vitatokea. Mwalimu, kuna maswali mengine. Grace Onzongo kutoka Narok anasema Revelation 12:6 na 14, verse 6, the woman fled to the wilderness. Verse 14, she was given the two wings. Was it the same time? Hii ni time frame ni same. Ni ile tu huku imetaja 1260, hii ingine imesema times. Bado nafikiri tuna dakika kadhaa mwalimu. Alafu ingine nasema times, time and
Moja inahesabu miaka, moja inahesabu masiku, moja inahesabu miezi.
Miezi.
na unajua ikisema times, ukienda Danieli 4 naambiwa kwamba Nebukadnezar alikula nyasi 7.
Yeah.
Sasa ina maana kumbe ni miaka.
Miaka.
Swali lingine linatoka kwa nasema na sijana. Mwalimu Sitati, tumeona kwamba Konstantino alifanya watu waabudu Mungu wake wa jua mwaka wa 321 AD, akaanzisha kuabudu Jumapili, siku ya Mungu jua, na pia Utatu Mtakatifu. Nielezee, ni kweli kwamba alisema alikuwa anaenda vita, akafika mahali kwenye bonde fulani, akaona kwenye jua ile solstice, akaona ai, kuna imeandikwa pale kwamba atashinda kwenye jua ile miali ya jua.
Yeah.
Na alipoenda kushinda akarudi akaambia watu sasa tunaanza kuabudu.
Kuabudu huyo Mungu.
Walianza kidogo kidogo, unajua vitu inaanza ikishika moto. Mwisho wakaifanya official in 328 AD. Lakini in 336 AD sasa dini ndiyo ikaratify sasa. Alafu 538 dini iliposhika ushukani sasa ikaanzisha vitu hivi. Swali la mwisho, Zakari Dorina anasema, brethren, swali langu ni mbona nyakati hizi watu wengi hawana haja ya kusoma wala kulikariri neno ilivyokuwa nyakati za Dark Ages? Nafikiri walimu,
That's a rhetorical question.
nafikiri tuko na shetani pia ako kazi, sio?
Yeah.
Shetani ako kazi na anahakikisha yeye ni democratic, anahakikisha ana kikundi kikubwa kuliko Yesu. Na nafikiri pia watu pia wameingia ukawaida kutafuta vitu katika dunia na mali. Sasa mambo ya Mungu hayana mvuto sana kama vitu vya dunia. Shetani anafaulu sana kwa maisha ya watu wengi. Lakini tukate kumwambia mtazamaji kwamba hata hivyo Mungu ana watu wake katika dunia. Na kitu kingine nikiseme, Mungu hajawahi kosa nuru duniani. Nuru imekuweko throughout, hata leo nuru yenyewe ilianza, ndio maana inasema everlasting gospel. Nuru ile iliyokuwa zamani iliyomuhusia Nuhu ndio ile nuru tunahusia leo. Kumaanisha nini? Kumaanisha mtazamaji hivi kwamba wewe lazima ujue Mungu hajawahi patwa na oops moment, anasema oops. Mungu amejua nini kinatendeka na mipango yake iko ngangari. Hata tukiteswa tuushike tu ukweli wake. Roho Mtakatifu atatushika, atatuongoza na hakuna kitu kitatendeka ambacho kitatushtua. Mwisho tutakuwa washindi, si kwa sababu tunaweza, lakini kwa sababu Mungu ametuwezesha. Na bado tuelewe kwamba hii injili ambayo tunahubiri leo ni injili iliyofanya watu wafe. Sasa ina maana kama sitaielewa, huenda nikawa muoga alivyosema mwalimu, kwa sababu sijaielewa. Nikishaielewa, Roho Mtakatifu aandike kwenye kibao cha akili yangu, nitakuwa shupavu na imani itajazwa kwa sababu ya tumaini nililo nalo kwamba atakuja tena. Alipokufa akafufuka, hata nikifa ninajua nitafufuka. Mtazamaji, nafikiri kuna mengi tu tungetamani kukuambia, na mtazamaji pia aliyeuliza swali, kuna wakati ambapo pengine hatujibu swali lako lifike mwisho, lakini ukiona ni kama halijajibiwa, nenda kwa nambari iliyo katika runinga, andika tena, tutarudia tukujibu sasa personally, tutakujibu hata na nambari zetu. Asante. Kabla tutoke, hebu mwalimu wetu Junior tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Mungu mtakatifu, tunashukuru kwa muda huu ambao umetupatia tuweze kujifunza kutoka kwa neno lako. Tunaomba Roho wako atuondolee roho ya woga, atupe ujasiri, atupe ukakamavu na atupe uelewa sawa, ili neno lako lipate nafasi katika maisha yetu na likuwe chanzo cha mabadiliko, na tuwe na nguvu na tuwe na ujasiri wa kuwa mashahidi kama wazee wa imani ambao tunasoma habari zao katika msururu huu wa mafundisho.
Mbariki mtazamaji na hali zake anapoendelea na kipindi cha sifa na vipindi vingine. Hebu Roho wako Mtakatifu amguze kwa njia ya kipekee. Hebu viwe ni mbaraka katika maisha yake, na hebu awe na ushuhuda ya kwamba amebarikiwa na amekuona kwa kupitia runinga hii. Watayarishi na waandalizi pia kuwa nao, na mapenzi yako yazidi kutimika juu ya maisha yetu. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mwombezi wetu.
Amen. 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 Asante mtazamaji, kwa niaba ya walimu wetu na mkalimani wetu wa ishara, sisi hatuna budi kuondoka katika studio, lakini usiende mbali kwa sababu bado tuko na vipindi kemkem. Kinafuata sasa kipindi cha Sifa kinacholetwa kwako na ndugu yetu Lavet Chacha. Mungu akubariki.
The smile on my face as I watched her walk down the aisle. I knew this was the beginning of my happy ever after.
We would play like little children who have endless energy. He made me laugh every single day. Oh, what bliss.